Habari za jioni, mtazamaji wa Dira TV, karibu katika vidokezo vya habari kwa ufupi. Jina langu naitwa Zainabu Mtima, na tukianza na vidokezo vya habari kitaifa, mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Iringa leo imemwachia mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP Abdul Nondo kwa masharti ya dhamana ya wadhamini wawili na mmoja kuwa mtumishi wa serikali na wote wawe wakazi wa mkoa wa Iringa, pamoja na bondi ya shilingi milioni 5 pamoja na kuwasilisha hati ya mali isiyohamishika. Nondo amepewa dhamana hiyo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Iringa John Mpitanjia anayeendesha kesi hiyo baada ya mtuhumiwa kukamilisha taratibu zote za dhamana. Nondo anakabiliwa na makosa mawili ambapo kosa la kwanza ni kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni March 7 mwaka huu akiwa Ubungo na kusambaza kwa kutumia mtandao wa mawasiliano ya kijamii wa WhatsApp kuwa yuko hatarini, huku shitaka la pili ni kutoa taarifa za uongo kwa watumishi wa umma katika kituo cha polisi Mafinga mkoani Iringa kuwa alitekwa na watu wasiojulikana jijini Dar es Salaam na kupelekwa kiwanda cha Pareto cha Mafinga. Kesi hiyo imeahirishwa na kutarajiwa kusomwa tena hadi April 10 mwaka huu. Serikali imeutaka uongozi wa kiwanda cha uchimbaji madini aina ya phosphate na uzalishaji wa mbolea cha Minjingu kufuata sheria mpya ya madini katika kutoa huduma kwa jamii inayowazunguka ili kuepuka misuguano ambayo inaweza kutokea baina yao na wananchi wa eneo husika. Ameyasema hayo naibu waziri wa nishati na madini Doto Biteko wakati alipowatembelea machimbo hayo ili kujionea namna ambavyo kampuni ya Minjingu imekuwa ikifanya shughuli zake za uchimbaji wa madini hayo kwa ajili ya utengenezaji wa mbolea ya kuoteshea mazao mashambani na kutoa maelekezo kwa uongozi wa kiwanda kuzingatia sheria mpya ya madini ili kuondoa migogoro inayoweza kuisababishia kiwanda hasara pamoja na serikali.
Sheria mpya inakutakeni, sijui kama mlishafanya, kutengeneza CSR plan. Lazima msubmit kwa halmashauri, mkurugenzi. Ndio. Unapaswa kuwasilisha kwako mpango wa kuhudumia jamii, yani corporate social responsibility. Tumehama kwenye ule mfumo wa mchimbaji yeye mwenyewe kuamua nifanye nini anavyofikiria. Tumekwenda kwenye mfumo ambao wewe unatengeneza plan, unaipeleka kwenye local authority kwa maana ya mkurugenzi. Yeye ana approve. Akisha ku approve unaanza kuimplement.
Pia Mheshimiwa Biteko kwa niaba ya serikali amepongeza kiwanda hicho kutokana na kutambua wajibu wake katika ulipaji wa kodi ipasavyo pasipo kuingia mgogoro na serikali.
Hawa wachimbaji wetu wa Minjingu wamefanya vizuri, wamefuata sheria, wanalipa kodi zetu vizuri, hatuna migogoro kabisa. Ndio maana mnaona hakuna mtu anakuja kuja hapa. Mimi nimekuja tu kujifunza, kuwaona. Wamefanya kazi nzuri sana na sisi tunawategemea. Unajua kiwanda hiki mlichonacho hapa kinachozalisha mbolea ni kiwanda kikubwa kwenye nchi yetu, ndicho kiwanda kinachoweza kutusupply mbolea.
Na kukosekana kwa matumizi ya nishati ya gesi katika shughuli mbalimbali za kila siku majumbani kwa wakazi wengi mkoani Rukwa kumetajwa kuwa ni sababu inayochangia kukatwa kwa misitu na mapori kwa kiasi kikubwa mkoani humo kwa ajili ya nishati ya mkaa ambayo hutumiwa na watu wengi, huku 2% tu pekee ya wakazi wa mkoani Rukwa ndio wamebainika kutumia nishati ya gesi. Wadau wa mazingira mkoani Rukwa wamebainisha hayo wakati wa ufunguzi rasmi wa kiwanda cha kujaza gesi cha Mihani kilichopo eneo la Kanondo nje kidogo ya mji wa Sumbawanga, ambacho kinatajwa kuwa msaada mkubwa kunusuru uharibifu wa mazingira kwa imani ya kutoa elimu ya matumizi ya nishati hiyo ili kuondokana na kukata miti kwa ajili ya kupata nishati ya mkaa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kila siku majumbani.
Na tunafanya kazi moja kwa moja na serikali kuhakikisha kwamba sasa tunafikia lengo lake la kuhakikisha kwamba misitu yetu haipotei. Tukiweza kwa kusogeza huduma hii karibu, inamaanisha kwamba sasa hivi tunaweza kuwafikia watu wengi zaidi, na tutakuja na mikakati mbalimbali ya kuweza kuhakikisha sasa wengi wanaweza gesi ya Mihan iweze kuwafikia kwa wakati, lakini pia kwa bei ambayo ni nafuu sana kwa mtumiaji.
Pamoja na kiwanda hicho kujengwa mjini Sumbawanga, baadhi ya wadau wamewashauri wamiliki na serikali kuendelea kutoa elimu zaidi ya matumizi ya gesi kama nishati mbadala ya mkaa, kwani watu wengi mkoani humo wanashindwa kutumia gesi kwa sababu kuhofia gharama kubwa kuliko mkaa na kuripukiwa kwa gesi hizo.
Endapo ikitokea katika mazingira ambayo ni tatanishi, ikafikia hatua kwamba mtungi pressure ndani yake ikawa kubwa zaidi, valve hizi zinafungua na kuweza kurelieve pressure ndani ya mtungi unaohusika, na hivyo kuifanya kwamba mtungi wetu ni salama na kamwe hutosikia mtungi umepasuka kwa sababu tu Ya kushindwa kuhimili ule mgandamizo wa ndani.
Baadhi ya wananchi wanaotumia na kuuza gesi wanazungumzia umuhimu wa nishati hiyo kwa wananchi mkoani humo katika kukabiliana na kuondokana na uharibifu wa ukataji misitu.
Watu wa Mihan Gesi wameufikiria mkoa wetu wa Rukwa mpaka kutuletea gesi ambayo wanasababisha wanawake wengi kupata urahisi katikati ya mapishi yao, wakiwa nyumbani, wakiwa mahotelini, wakiwa katika biashara mbalimbali.
Gas is very cheap kutofautiana na mkaa, kwa ajili mkaa ni 35 junia, alafu unatumia labda hata mwezi mmoja ufiki, labda 2 weeks.
Kikosi cha zimamoto mkoani Rukwa nacho kimeelezea mikakati yao ya kuwapa elimu wananchi hao kuhusiana na majanga ya moto ili waweze kufahamu namna bora ya kutumia majiko ya gesi majumbani mwao.
Ni teknolojia ambayo imekuja ni nzuri, ambayo inatunza kipato, inatunza mazingira, inaokoa matumizi ya kukata miti, mikaa, ambayo mwisho wa siku inaharibu mazingira na kusababisha ukosefu wa mvua.
Na katika vidokezo vya habari kimataifa, watu 37 wamethibitishwa kufariki baada ya moto kuzuka katika jumba moja kubwa la kibiashara katika mji maarufu wa uchimbaji wa makaa mawe ya Kemerovo, eneo la Siberia nchini Urusi, huku zaidi ya watu 60 hawajulikani walipo, wakiwemo watoto 41. Moto huo ulianza katika ghorofa ya juu katika jumba la Winter Sherry, ikidaiwa wengi wa waliofariki walikuwa kwenye kumbi za sinema. Baadhi ya picha kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha watu wakiruka nje kupitia madirisha kujaribu kujinusuru kutokana na moto huo. Juhudi za uokoaji zimefanywa na zimamoto zaidi ya watu 600 kusaidia uokoaji, ingawa mpaka sasa chanzo cha moto huo hakijabainika, ingawa maafisa wanaendelea na uchunguzi. Kemerovo ni eneo maarufu sana kwa uchimbaji wa makaa ya mawe, mji unaopatikana takriban kilomita 3600 mashariki mwa mji mkuu wa Moscow. Kansela wa Austria Sebastian Kurz ametuma salamu zake za rambirambi kwa jamaa na marafiki wa walioathiriwa. Rais wa Cameroon Paul Biya inasemekana ndiye anayeongoza kwa kutembea muda mwingi nje ya taifa lake, jambo ambalo limeamsha hisia kwa wananchi wake pamoja na gumzo kimataifa. Rais huyo amekuwa madarakani kwa takriban miaka 35. Rais Biya hivi karibuni aliitisha mkutano wa baraza lake la mawaziri kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka miwili. Uchaguzi wa urais unafanyika mwezi Oktoba na raia wa Cameroon husubiri kusikia iwapo rais huyo mwenye umri wa miaka 85 atawania muhula mwingine. Bwana Biya amekuwa uongozini tangu mwaka 1982 akiwa miongoni mwa viongozi wa bara la Afrika walioongoza kwa muda mrefu. Chini ya uongozi wake, Cameroon imenusurika mgogoro wa kiuchumi kabla ya kubadilika kutoka kuwa taifa la chama kimoja hadi kuwa la vyama vingi. Asilimia 60 ya raia wa Cameroon wako chini ya umri wa miaka 25 na hawakuwa wamezaliwa wakati Paul Biya alipokuwa madarakani. Hii ndio changamoto inamkumba Bwana Biya, huku akiamua iwapo atasimama kwa awamu nyingine ambayo itamfanya kuongoza muhula mwingine wa nne madarakani katika taifa ambalo linataka mabadiliko. Na Stephen Clifford, mwigizaji na maarufu kama Stormy Daniels, amesema alitishiwa na kutakiwa kukaa kimya kuhusu kufanya tendo la ndoa na Donald Trump mwaka 2006. Amesema kwamba mwanaume mmoja alifika kwake alipokuwa kwenye maegesho ya magari mjini Las Vegas mwaka 2011. Trump amekanusha vikali kwamba aliwahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwigizaji huyo. Mawakili wa Donald Trump wanataka kulipwa fidia ya dola za Marekani milioni 20 na mwanamke huyo, wakisema alikiuka makubaliano ya kuweka siri ambayo alisaini katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2016. Stephen Clifford ni mmoja kati ya wanawake watatu ambao wameanza kesi dhidi ya Rais Trump kuhusu madai ya uhusiano wa kimapenzi au udhalilishaji. Wakili wake Michael Avenatti amesema kwamba kesi ya mteja wake ni tofauti na wengine kwa sababu inahusu visa vya kutolewa vitisho na mbinu ambazo zilitumiwa kumnyamazisha mteja wake. Nam ni kuunganishe naye Dickson Matikila akuletea vidokezo vya michezo na sanaa. Mimi ni Zainabu Mtima.
Asante sana Zainabu Mtima, na leo tunaanza moja kwa moja katika ndonga. Anthony Joshua amesema kuwa pambano lao kati yake na Joseph Parker halitaweza kuwaelezea au kufafanua nini baina yao na kuibua hisia za kipinzani kwa mashabiki wao na hatimaye hata kuleta hasira kama ilivyokuwa kipindi cha mkongwe wa ngumi Mike Tyson. Anthony Joshua atakutana uso kwa macho na mpinzani wake Joseph Parker siku ya Jumamosi usiku katika pambano lao la kutetea ubingwa wa ngumi.
Ngumi wa juu wa dunia wa WBA na taji la juu la IBF pamoja na ubingwa wa dunia uzito wa juu wa WBO, mkanda unaoshikilia kwa sasa Joseph Parker. Kumekuwa na maoni mengi kutoka kwa wapenzi wengi wa mchezo huo wa ngumi duniani kuwa huenda Joshua akatumia zaidi hasira kuliko ujanja na ujuzi wake mkubwa aliokuwa nao, kutokana na Joshua hajawahi kuonyesha hasira zake tena toka akiwa ulingoni wakati akipigana miaka miwili na nusu iliyopita mara baada ya kumtwanga mpinzani wake wa muda mrefu bingwa wa dunia mchezo huo uzito wa juu Vladimir Klitschko. Haya, tuachane na ndonga, tuelekee moja kwa moja katika soka. Kiungo wa kati wa klabu ya Liverpool Mjerumani Emre Can mwenye umri wa miaka 24 huenda akahama kunako klabu hiyo bila kulipwa ada yoyote hadi kufikia mwisho wa msimu huu. Hata hivyo, klabu ya Manchester City ya Uingereza na vibikize vya Turin, klabu ya Juventus kutoka Italy wanasemekana kuwania saini ya kiungo huyo iwapo klabu ya Liverpool haitaongeza mshahara wake ambao kwa sasa unafikia pound 200,000 kwa kila wiki. Hata hivyo, kutokana na kuwa majeruhi kwa muda mrefu sasa kumewezesha kumpelekea mchezaji huyo kukosa mechi ya kirafiki ya kimataifa kati ya Ujerumani na Hispania uliopigwa siku ya Ijumaa na timu hizo kuweza kutoka suluhu ya kufunga na goli 1-1, pia akiwa hana uhakika wa kuwa katika kikosi cha kwanza kitakachoikabili timu ya taifa ya Brazil na pia kutokuwa na uhakika kuwa katika kikosi cha timu yake ya taifa kwenye kuitumikia nchi yake kunako michuano ya kombe la dunia inayotarajiwa kufanyika nchini Urusi. Na mtazamaji wa Dira TV, kwa hayo machache katika vidokezo vya habari kwa ufupi kutoka hapa Dira TV, hatuna la ziada. Kwa niaba ya Zainabu Mtima na wote waliweza kushiriki kuandaa haya, mimi naitwa Dickson Matikila na kuaga kwa heri kwa sasa.